Huo ndio ulikuwa mtihani wa wanafunzi. Wewe fikiria, Yesu anawauliza kwanza, wao ndio wakamwambia mzee, muda umeenda, waambie hawa watu wachanganye miguu wakatafute chakula mjini. Yesu anawaambia no, wapeni watu. Sasa ha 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 ha, we tutatoa wapi kulisha watu wote hapa? Wakaongea lugha ya unyimi, unyimifu, yani unyimi, yani ile uchoyo, kwamba hapa pana visamaki, si na wakatumia lugha ya kumkatisha Yesu tamaa ili hawa watu waende. Yesu akasema no, leta hivyo hivyo vichache, wakalisheni watu. Halafu mwenye njaa anawakalisha wenye njaa wenzake. Halafu Yesu ameomba, muujiza umetokea, mikate imeongezeka, anawatuma hawa wenye njaa waliotaka kuanza kula kwanza wao wakawagawie wengine. Muulize jirani yako, ungetumwa wewe, ungetumwa wewe, ungeanzia wapi? Ungeanzia kwenye makundi au ungeanzia kwako kwanza? Umesikia kuna mahali Kenya kuna njaa inaanguka, si ndio? Tanzania kuna mahali kuna njaa inaanguka, serikali inatoa mahindi ya msaada. Wale wagawaji wanaanzia wapi? Huyo ndio mwanadamu. Huyo ndiye kiumbe unayeishi naye. Wewe angalia akina mama, mkinunua gari kwenye familia yenu, wa kwanza kujifunza kuendesha nani? Ina maana nyie hamna miguu, hamna mikono. Basi siendelei baba, siendelei. Siendelei. Lakini mwanadamu ni mtu selfish. Wewe angalia tu hata kwenye nyumba yenu, vikombe vikubwa, kimoja cha baba, kingine cha mama. Watoto tu vikombe tudogo tudogo. Selfish. Angalia hata unapojenga nyumba, self contained ya baba na mama. Nyie sheeni choo cha public. Yaani hii ni kasumba ya mwanadamu. Angalia kuna nyumba zingine mpaka sabuni nzuri ya baba na mama, wakiogea wanaingia nayo chumbani, wanatoka nayo. Nyie wengine ogeeni hiyo ya kusugulia vyombo, masufuria, ogeeni hiyo. Selfish. Nyumba zingine mpaka perfume nzuri haikai sebuleni, watoto watajipulizia, wanukie wao baba na mama. Hawa ndio viumbe. Nilitaka kusema mengine, sasa haya sio mazuri, ngoja niache tu. Kwa sababu nilitaka kusemaje? Sasa sisemi. Sisemi kwa sababu nilitaka kusema. Angalia sisi wachungaji, mahali wachungaji wamekaa pembeni kuna nini? Mimi sijataja mtu, sijataja kilichoko pembeni, sijataja. Sasa kama nyie mna interpret ni mawazo yenu. Mimi nimesema pembeni. Sasa nyie mlikokwenda ni kwingine. Mimi nilikuwa namaanisha pembeni kuna stuli. Lakini usiwalaumu, ni nature ya mwanadamu. Mwanadamu yuko hivyo. Akipata kanafasi yeye kwanza, wengine no. Vitu vingine ni budget. Sasa tutagawia wote hawa maji. Kwa tukaona afadhali wapate tu wa baba. Kwanza sio wao walioleta, ni mhudumu ndio kaleta. Kwa hiyo sio kosa lao. Ya mmewasamehe. Hamna kinyongo nao. Ndio maana wengine hapo wanasikia kiu lakini anaogopa kuyanyenyua mbele ya wengi. Maana wengi watakuwa wanapanda naye, wanashuka naye. Kwa hiyo mwanadamu ni mtu yeye kwanza.
Nilienda nchi moja, nisinyoshe maelezo utakuwa unanikuta mbele ya safari. Nilienda nchi moja, nilikuta viongozi nchi moja nilienda. Yaani kiongozi eneo analomiliki nchi moja kule South za Afrika huko. Eneo analomiliki kiongozi huwezi kulizunguka kwa mguu. Inabidi utumie gari ujaze mafuta. Wakati watu wake wamekosa hata pa kujenga. Lakini huwezi kuona kama ni kosa lake. Nature ya mwanadamu. Yuko tayari kumiliki maheka na maheka hata kama hayafanyi kazi. Raha yake ni kuona wengine mnabanana, mnakosana. Ndio anasema. Yaani ndio raha ya mwanadamu. Ndio maana mwanadamu anajisikia raha akivaa vizuri kuliko wengine hapa kanisani. Anakuja hata kwa kuchelewa kanisani. Hata kama siti ziko nyuma na kutafuta mbele. Yaani anasikia raha. Yaani anapoona mwingine anatembea kiatu kimekaa upande anasema maisha. Yaani hata kama yeye, yaani mwanadamu raha yake yeye kwanza. Na hii sizungumzi kwamba utabadilika, kwa sababu hii ni nature. Ili ubadilike, neema ya Mungu ije juu yako kubwa kuliko vinginevyo. Ndio maana utaendelea kuumia. Hivyo mmewahi kuona watu, hata mtu akijenga nyumba nzuri, wanapita hapo utasikia hii nyumba nzuri lakini mwenye nayo hajai hata kwenye mkono. Yaani anatamani angekuwa yeye. Ile imetufanya mpaka wakati mwingine hata kuachilia vitu kwa wengine ni ngumu. Wewe angalia tu kwenye sebule yako. Wengine mko hapa. Umewahi kuangalia kwenye kabati yako vyombo vilivyo, una chupa za chai ngapi? Hazitumiki, ziko pale. Masahani hayatumiki, yako pale. Sijui kila kitu hakitumiki, kiko pale. Unaenda kijijini unamkuta shangazi yako anasonga ugali, anaweka unga kwanza ili sufuria lisivuje. Anakandika kaugali kidogo ili apakulie pale mboga, mchuzi usichuruzike. Wewe kabati limejaa, utafikiri jumba la maonyesho. Huwezi hata kugawa, huwezi hata kusaidia wengine. Wengine mna nguo zimejaa, ukitoa inaweza ikajaa supermarket. Lakini kuna watu kijijini kwenu kule wanavaa tu nguo utafikiri wametoroka nani kwenye hospitali ya vichaa. Wako rafu. Una nguo zingine hata una mpango wa kuzivaa. Zingine ulinunua ukiwa mwembamba, siku hizi umenenepa. Zingine ulinunua ukiwa mnene, siku hizi umekonda. Huwezi kuzivaa tena, lakini kuziachia ni shida. Kuna turedio tu wengine tumekaa kule ndani, huwezi hata kukasikiliza. Wewe siku hizi wewe na TV na sabufa na vitu gani, kale karedio ka betri kukatoa kaende kijijini kana kuuma. Unaona tabu. Sio kosa lako, nature. Muulize jirani yako, una viatu vingapi? Una suruali ngapi? Una suti ngapi? Una vitenge vingapi? Una magauni mangapi? Una mpango wako ya kuya nani? Huyu ndio binadamu ambaye utapaswa kuishi naye. Hata Mungu ambariki kwa viwango gani, lakini kuachilia kwa watu wengine tabu. Tulikuwa tunaongea na mtumishi wa Mungu aliyekuja kunichukua pale hotelini. Tukawa tunasema ndio maana kuna watu wengine kwenye familia Mungu amemuinua kuliko wengine wote. Usifikiri Mungu alikuinua kwa bahati mbaya. Mungu amekufanya uwe kisima cha familia yenu, uwe mti wenye kivuli. Waliopigwa na jua waje kupumzika kwako, walioharibiwa mioyo yao waje kupata faraja kwako, waliopigwa na maisha waje kunywa maji ya baridi kwako. Mungu amekuinua katikati ya wengi. Usifikiri wewe ni mjanja, usifikiri wewe una akili nyingi, usifikiri wewe ni good planner. No, Mungu amekuinua katikati ya wengi ili wewe uwe msaada wao. Lakini angalia, hata wakati mwingine wakipiga simu watakuwa wanataka hela tu. Hela. People are just looking for money. Alafu kumbe walitaka kukuambia mjomba amefariki.
Waitaka wakwambie mama amelazwa. Waitaka wakwambie kuna shamba linauzwa kama una hela. Unaangalia tu simu naweka. Unaangalia tu simu naweka. Sasa nilikuwa naongea na rafiki yangu wakati tunakuja, nikasema dawa ukitaka kuondokana na usumbufu, muombe Mungu aliyekuinua, kwa sababu yupo Mungu aliyekuinua, yuko hai. Kwamba Mungu umeniinua, watu wananisumbua, nishushe. Wakushushe ili na wewe uwe masikini, na wewe uwapigie watu simu uombe, na wewe uwe kapuku, hawatakusumbua. Ndio. Yaani ukiona umepewa vingi, maana yake una mrorongo wa watu nyuma yako. Mungu hakupi vitu vingi kama hajakupa wahitaji wengi. Ndio. Yaani ukiona Mungu amekupa vingi, watu hakuvitaka hivyo ni wengi. Watu ambao hawana ni wengi. Wewe hujaona kuna wakati mwingine unanunua nguo, unafika nyumbani unagundua haikutoshi. Unasema niliangaliaje? No, Mungu amegundua ubaili wako. Ameona ununue nguo kwa nguvu. Alafu unashangaa hapo hapo wazo linakuja linasema hii Adamsoni itamtosha. Unajaribu kuna anasema Adamsoni itamtosha. Unajaribu kulazimisha wewe utachana, Adamsoni ndio saizi yake. Kwa sababu Mungu amekupa vitu ili wasaidie watu. Mungu akikupa nafasi, umemwona mchungaji hapa. Mungu alipompa nafasi madhabahu hii tumekanyaga naki na Mgogo. Mimi ni nani nipige kelele hapa? Niliwaambia juzi, mnafikiri aliishiwa masomo ndio maana kaniita? Hicho kichwa ni library. Ina ujumbe na ujumbe atahubiri mpaka na kufa. Lakini kwa nini anaruhusu na wengine? Amemwambia Mungu, umenipa nafasi niwape na wengine vipawa vyako vionekane kanisani, vilihudumie kanisa lingine, na watu wengine pia wapate hiyo huduma. Na sisi Mungu ameweka vipawa ndani yetu. Sio kwamba sisi ndio waombaji sana, sio kwamba sisi ni wa kiroho sana. Hapana, Mungu ameweka ujumbe ndani yetu ili tulihudumie kanisa. Ndio maana hatuna kiburi, tunaenda popote. Hata kama kanisa lina watu wawili tutaenda. Hata kama kanisa lina mtu mmoja tunaenda. Hilo kanisa lina maisha magumu yakoje, tutaenda. Maana Mungu aliyeweka huduma ndani yetu anajua haya makanisa makubwa haya yalianza na watu wawili. Kuna watu walihubiria hao watu wawili bila kuchoka, akaongezeka watatu, wakaendelea kuhubiri, akaongezeka wanne, mpaka leo sisi kina Mgogo tunatamba hapa, amen, hey, hey. Lakini kuna watu walipanda kwa machozi. Kuna watu walikuwa wanaamka asubuhi anasema hey, ibada yenyewe inachosha na kuchosha, sijui niende. Sasa lakini nikirudi sasa wale watu wawili wale, anajivuta. Saa nyingine tunaenda hujaandaa na neno, maana watu wawili wamekuvunja moyo. Unaandaa hapo hapo unasema haya, imba tenzi namba 10, usinipite Mwokozi. Huku natafuta yani, sema watu wenyewe hawa. Lakini Mungu aliweka uvumilivu. Leo tuna kanisa kubwa.